Wakati aliposema kwamba mwaka 2023 ni mwaka wake, ni mwaka wa yeye kuachia kazi, mwaka wa kimuziki, Nasib Abdul Nyange, Nasib Nyange,
Sema mwaka wa kimuziki. Yeah. Mwaka wa kimuziki kwa Diamond Platnumz.
Nasib Nyange,
Anaitwa Abdul. Hajabadilisha.
Nasib Abdul Nyange,
Kwani wewe kuona ile hata ya TRA walivyomjibu?
Nasib.
Abdul.
Okay, Nasib Abdul mwaka 2023 aliapa kwamba utakuwa ni mwaka wake wa kimuziki. 2022 uliisha kwa sababu ya mambo yake mengine ya biashara zake zingine, lakini kwa 2023 kikubwa ambacho anaenda kukifanya ni kufanya revolution kwenye muziki wake.
Oh yes. Of course ameanza.
Anafanya sio revolution, evolution.
Ameshaanza.
Ameshaanza, ameanza na YATAPITA.
YATAPITA.
Ngoma mpaka sasa iko inafanya vizuri sana kwenye digital platforms zote, iko ya moto, inafanya poa kabisa. Lakini pia sasa hivi Diamond Platnumz ametangaza kwamba anaenda kuachia ngoma nyingine mpya ZUWENA kesho tarehe 3 ya mwezi wa pili mwaka 2023, ikiwa ni kuendea siku ya wapendanao.
ZUWENA.
Unaumia?
Kesho saa 4 asubuhi.
Saa 4 asubuhi kesho.
Siumii, napenda. Mimi napenda muziki uchangamke.
Nikasema nimezungumzia swala la siku ya wapendanao. Naona kama umepata shock.
Kwani mimi niko single?
Hujawahi kuwa kwenye mahusiano. Ni mtu wa hovyo, ni mtu ambaye unahangaika.
Of course. Yeah. I'm trying.
Unahangaika. You trying what?
I'm taking my time.
Bwana Diamond Platnumz kupitia Instagram account yake ameposti picha. Jamani Diamond atatuua mwaka huu. Ameposti picha akiwa amembeba mrembo fulani hivi, alafu anaonekana kama mwamba, bridge fulani hivi.
Bridge kama la Kajala.
Ukiangalia kama mtu fulani kama Diamond mtani kama muhuni fulani, mwanae alivai kama sio maski sijui.
Kama Mbosso ile.
Kama kavaa maski fulani hivi, afu binti ni kama vile kazimishwa, sio amelewa na pombe, sio amezimishwa.
Kwa nataka useme ni kama Mbosso watakubali.
Ya, lakini all in all, hashtag yake kubwa ambayo ameandika ni kwamba anaenda kuachia ngoma nyingine. Ameandika hashtag ZUWENA saa 4 asubuhi kesho video.
Nilikwambia pale tulivyoiona. Nilikwambia hata YATAPITA aliachia saa 4.
Saa 4.
Yeah.
Na sasa hivi Diamond Platnumz amesema anaachia tena ngoma nyingine saa 4 hiyo hiyo.
I wonder if ni Ivan 10.
Na kwa hii color niliyoiona hapa mara pap, inawezekana kawa Ivan pia.
Ni director Ivan.
Wasanii pia nao wanaangaliaga upepo. Director gani ambaye kwa sasa ubunifu wake umekuwa mkubwa na mashabiki wanapenda kitu anachokifanya. Kama nakumbuka vizuri enzi za Adam Juma,
Lakini Hanscana pia.
Hanscana pia amefanya vizuri na mpaka sasa anafanya vizuri.
Alfani, Jose.
Alfani kama vile naye sasa hivi kama vile nchecheme nchecheme sio kimemkuta nini.
Alivyoanza kujiita Almando tu.
Ni kama vile amehamia kwenye movie sana sasa hivi Alfani.
Which is very okay.
Yeah, muona kina Jose, muona kina Lucas Swahili. Sasa hivi ni muda wa
Luka Swahili siku hizi anaitwa nani?
sijui.
Guru was here.
Ndio huyo.
Ndo Luka Swahili. Guru was here.
Sema kubadilisha majina hii naye.
Yeah, sema unajua brand ukikaa na watu, hata wewe mwenyewe ukikutana na watu ambao wewe unaamini wako smart, wakikwambia hili jina badilisha, sema kwako itakuwa ngumu. Ila ukiona una nafasi unaweza ukafanya hivyo.
Maybe.
So Ivan, director Ivan, Ivan created.
Okay.
Guru was here, ndo huyo Luka Swahili.
Yeah, sasa
Alfani Almando.
Sasa TZ Finest Diamond Platnumz ametoa hiyo taarifa, na nikwambie tu kwa ujumbe wa Diamond Platnumz una comment nyingi sana. Watu wengi wanasubiria kuona nini ambacho Diamond Platnumz anakuja nayo. Nataka nipite na baadhi ya comment za watu.
It's okay.
Sarafina Romy Jones amepita amecomment, asa unadhani sisi tutasemaje mdogo wangu?
It's okay.
Shilole amepita amecomment, nimefanyaje tena kaka yangu? Si ZUWENA? Wimbo unaitwa ZUWENA.
Kajibiwa.
Hajamjibu bado. Baba Levo kapita anacheka, Funaliu.
Atakuwa busy.
Barnaba amepita amecomment, mashine yangu. Kwa hiyo timizi amesha kuisikia hii Barnaba.
Wait, amecomment vipi?
Mashine yangu.
Wow, what a song. Mario pia kwenye YATAPITA aliandika hivyo, goma langu.
Yeah. Goma langu.
Kwa huwa wanapata nafasi ya kusikiliza kama wasanii.
Nimeona hapa Idi Santos pia mdogo wake amepita amecomment, bana ya goma langu ushindi hatimaye. Umeelewa bwana? Kim Kiando WCB for life. Comment ni nyingi sana, ni back to back.
Hizo sasa ni watu wa karibu ambao hawawezi kusema tofauti. Ni za kina naniliu achunchucha kutoka huko.
Akokoro amepita amecomment amesema hakuna mtu atasikika mpaka Simba aumie, aamue huu mwaka.
Hivi unajua hizo kuna zingine alizipin kipindi cha YATAPITA akapost kwenye Insta story yake. Hizo zinazosema Ndio maana Simba huwa hapendi kuachia ngoma kwa sababu anajua akiachia tu hakuna msanii ataeng'aa. Kuna mmoja aliipin alafu akaipost kwenye Insta story.
Yeah.
Kwa huwa anaona.
Anaona?
Anaona. Japo sio zote ila anaona.
Sio kwamba aone. Okay. Sawa, comment ni nyingi, comment ni nyingi sana. Jioni amepita amecomment, Diamond Platnumz kweli kabisa lazima upate tuzo zote, unastahili kaka yangu.
Sema kwa hili Ricky, nahisi labda huenda huyo msanii asitangazwe hivi karibuni.
Maana kwa hii speed ya Diamond Platnumz, Diamond tumemzoea kwamba akiwa anatambulisha msanii wake anasetisha mambo yake yote. Kama mwaka huu amesema ni muda wake yeye, it means amwachii mtu gap.
Kwa kuna mtu kasainiwa ila atakuwa kivuli.
Yeah, inawezekana umesainiwa.
Mimi sitaki mambo hayo. Asa una come on Ricky. Kasainiwa mtu afu bosi anatoa ngoma. Come and think.
Labda tu. Yeah, lakini inawezekana tu kwamba amesainiwa, lakini swala la kutambulishwa sio leo.
Au sio msanii kama Monsuli anavyosema.
Inawezekana kasainiwa ila kutambulishwa ikachukua muda. Iko hivyo. Kwamba wewe uko chini ya WCB. Kila kitu WCB utakuwa responsible kuanzia kila kitu.
Lakini sema
Lakini official utatambulishwa kipindi fulani. Ni maamuzi tu.
kwa hiyo ametutize.
Inawezekana ikawa hivi.
Hadi kwenye muziki kutambulisha msanii.
Mnapewa teaser. Kuna kitu cha kusema?
Sawa. Sina cha kusema lakini nafurahi mwenendo wa Diamond Platnumz.
Speed yake.
Natamani hata Alikiba afanye hivyo hivyo ili sasa kwa no, ni Alikiba kwa sababu ndo mtu ambaye wanamshindanisha naye.
Kwa nini Alikiba? Kwa nini asiwe Jay Melody? Kwa nini asiwe wasanii wengine?
Sasa mimi na wewe hatuwezi kushindana kama wewe unapata 50 darasani afu mimi napata 20. Hatuwezi kushindana.
Au 10, yeah, lazima kuna 50, 49, 45.
Yeah. Like, yani hapo ndo tutashindana.
Okay.
Sasa kama mtu ana 50 afu mtu ana 10 au 20, unakuwa mtendi yake.
Lakini pia nimeona Alikiba amesema kupitia Clouds kama sikosei, alisema kwamba anaenda kuachia video za ngoma zake, anaenda kutimiza miaka 20 Alikiba, put some respect kwa King. Mwaka huu anatimiza miaka 20 ya Alikiba.
Ni kijana ambaye ana familia.
Yeah. Kwa hiyo amesema kwamba ataenda kufanya videos za ngoma zake za zamani ambazo video zake hazijawahi kutoka. Kuna hit song mfano kama Mapenzi yana Run Dunia haina video ile ngoma. Umeelewa vile My Everything haina video.
In a video My Everything.
Hamna, haina kitu kama hicho.
Yeah, Ricky, go YouTube and check.
Kweli?
Yeah.
Jamani.
I remember.
Inawezekana lakini.
Angalia My Everything.
Inawezekana, siwezi kukubishia sana, inawezekana. Yaani kabisa inawezekana. Aha, umeelewa bwana. So Alikiba amesema kwamba hamna bwana, My Everything haina video.
My Everything?
Haina video.
No, inayo. Trust me.
Haina video My Everything jamani.
Inayo.
Ina lyrics video lakini pia
Inayo, Ricky. You talking about Alikiba, remember?
nakwambia sasa, chukua hiyo, tafuta, utapata jibu. Nimegoogle hapa, hakuna kitu. Hakuna wimbo nilio.
Fine, but inayo. For me.
Hata Mapenzi yana Run Dunia aliperform tu kwenye Spora Show Uingereza. Kwa hiyo ilikuwa ni Uingereza aliperform.
Sijui ilienda wapi hiyo.
Ilikuwa ni show ambayo ni show, sio kwamba ni official video. So ndio hivyo bwana, get ready kwa Diamond Platnumz siku ya kesho tarehe 3 ya mwezi wa pili mwaka 2023. Diamond Platnumz anaenda kuachia ngoma nyingine na kwenda kwa jina la ZUWENA. Mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Sarafina Jerry. Bye bye.
Naona mkono umekubali.